Leo tumeingia robo fainali kwa aina yake sana. Kwanza tumefanikiwa kuingia robo fainali tukiwa ugenini dhidi ya Bravos. Tathmini ya mchezo haukuwa mwepesi hata kidogo. Huyu ni mpinzani ambaye kila anayekanyaga hapa Angola huwa anaondoka na bao tatu kuendelea. Anza kutazama kuanzia kwa Coastal Union alikufa tatu hapa, Constantine akafa tatu hapa, Sfaxien akafa tatu hapa. Ni mpinzani ambaye anajua vere wele kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani. Lakini leo amekutana na kisiki cha mpingo ambaye ni Simba Sports Club. Pamoja na ubora aliyokuwa nao Simba tumeweza kumdhibiti, na kama si makosa yetu sisi wenyewe maana yake tulikuwa tunaondoka na ushindi katika mchezo huu. Lakini yote kwa yote, tuna kila sababu ya kumpongeza mchezaji mmoja mmoja kwa kujitoa, kujituma na hatimaye kuiwezesha Simba kuchukua pointi moja na kuingia hatua ya robo fainali. Kuna kitu kizuri kimeongezeka kwenye timu yetu na kuna kitu kibaya kimeongezeka kwenye timu yetu. Kizuri kilichoongezeka ni kwamba tuna uwezo Simba wa kupata goli kwenye kila mechi. Ukiangalia mechi zote tulizocheza, mechi tano mpaka hivi sasa, kila mechi tumeweza kufunga bao. Hilo ni jambo zuri kuonesha kwamba nafasi zinatengenezwa na watu wanazitumia. Lakini jambo baya ambalo limeongezeka tena kwenye timu yetu ni kwenye kila mechi tunaruhusu bao. Sasa tunakoelekea huko mbele, unatakiwa uwe na kitu kimoja tu ili uweze kufika fainali ya michuano ya Afrika. Uwe na uwezo wa kutoruhusu bao kwenye kila mechi na uwe na uwezo wa kufunga mabao kwenye kila mechi.